Vizuri. Mwishoni nitaruhusu maswali baada ya kwenda kwenye blockchain na kuangalia kila kitu nilichokifundisha, nitaruhusu maswali. Kwa hiyo nawaomba sana mni pay attention hapa, niwaazime tu masikio yenu na macho yenu na akili yenu kwa muda huu ili muweze kuelewa vizuri hii concept imekaa vipi. Of course kama nilivyosema ni concept ambayo nimeshaifundisha several times na nimeshakuwa nikishare kwenye YouTube na video zipo. Nimeshaelezea kuhusiana na depreciation ya rewards per day as a tokenomic strategy ya ku control inflation, lakini pia nikaelezea namna gani bei zinakuwa zinatengenezwa. Sasa hebu tuanzie hapa kwanza tu, kabla hatujaenda kwenye kuchambua tokenomics, tukubaliane kwamba tulizungumza mwanzoni kwamba kuna crypto za aina tofauti tofauti, na mojawapo ya aina tofauti tofauti za hizi crypto zingine zina sifa ya currencies, assets na kadhalika, lakini kwa Inkryptus tukasema token yake ina sifa ya hisa. Sasa leo tunataka tuangalie sifa ya hisa, na unapokuwa unanunua hisa unakuwa unategemea vitu gani? Unategemea dividend na capital gain. I think we are all aware about that. Sasa this is another thing that we need to be very careful kwamba kama unanunua hisa na kama unataka kupata capital gain at the same time unategemea dividends kama perspective ya kawaida ya hisa inavyokuwa. Sasa nataka tuangalie source kwanza ya namna ambavyo mtiririko wa hizo hisa unagawanywa, lakini pia na thamani ya hizo hisa zinakuwa zinajengwa. Sasa tutasoma alafu tutakuwa tunaulizana maswali na nyinyi pia mtakuwa mkiniuliza. Leo kipengele ambacho tutafocus nacho ni kipengele cha tokenomics. Tukizungumzia tokenomics maana tunazungumzia token economy. Sasa tunapozungumzia token economy tunamaanisha nini? Tunamaanisha uchumi wa sarafu ya crypto. Sasa uchumi wa crypto tunaozungumzia hapa tunamaanisha namna gani ambavyo kampuni imetengeneza protocol yake kuhakikisha kwamba mgawanyo wa token unavyokuwa unaingia with relation to the equity ambayo inapatikana iwe stable na iwe imelenga kwenye mlengo wa muda mrefu wa ukuaji wa thamani. Ndo malengo makubwa ya kuwa na tokenomics nzuri. Kama tokenomics ikiwa mbaya, justification yake ni performance mbovu ya bei ya coin. Ndio hicho kinavyokuaga. Sasa Inkryptus kama tulivyoongea ina token jumla milioni 200, 200 million tokens. Na katika hizi milioni 200 asilimia 5 ambazo ni milioni 10 hizi zilienda kwa nani? Kwa kampuni. Kwa ajili ya kampuni kwa ajili ya operation expenses, yani kukava gharama za uendeshaji wa kampuni ikiwemo kulipa wafanyakazi, kulipa commission na kukua na cost za development ya platform. Lakini asilimia 95 ya hizi sarafu ambazo ni milioni 190 hizi inatakiwa ziende kwa public, lakini uendaji wake wa public nadhani hapo ndo tunatakiwa tujituelewane vizuri. Kwanza kabisa lazima tujue unapokuwa na hisa katika misingi ya kawaida, hisa kupelekwa sokoni kuna aina mbili. Kama kampuni na pesa huwa ina provide seeding amount, lakini kama kampuni haina hela, baada ya kufanya investment ya infrastructure wanaweza waka raise fund kwa kupitia pre-sale. Mkishanunua then wanakuwa wamepata mtaji wa kwenda kulistia zile coin kwenye market. Nakumbuka au ile hisa kwenye market. Nakumbuka wewe unavyonunua hisa ni kama unalipia kuwa sehemu ya project, kwa maana kwamba let's say tuchukue kwa mfano Victor hapa amefungua kampuni yake inaitwa labda Victor Payment Solution kwa mfano, na ina hisa labda milioni 5. Sasa Victor labda kama mwanzilishi wa kwanza amegharimikia ile kampuni kwenye tunasema miundombinu kama milioni 100 let's say. Kwa hiyo baada ya kumaliza kutengeneza kampuni kama imeisha kila kitu, akaamua kutengeneza na memorandum of understanding, akaandika kwamba Victor Payment Solution labda ina hisa milioni 100 au milioni 200 na mtaji wa milioni 100, which means kila hisa itakuwa kama ni shilingi 0.5 let's say, si ndio? Au dola 0.5 let's say roughly. Sasa point ya msingi hapo ni ipi? Kwa mfano Victor akawa hana pesa ya kwenda kulist ile hisa kwenye open market, manake atahitaji, kwa maana kwamba labda amekosa seeding capital. Antoni, nataka kuwa sehemu ya kampuni ya Victor Payment Solution. Nitakachokifanya mimi nitamrudishia Victor gharama, nitalipia zile hisa. Nikilipia maanake ile hela inaenda kwenye kampuni, mimi napata sehemu fulani ya hisa. Maana yake sasa kwenye ownership ina maana Victor yeye atakuwa aliinvest kwenye infrastructure za kwanza, lakini mimi nilipokuja nikanunua hisa kadhaa, labda ya hisa labda milioni 50, nikampa hela ikaingia kwenye kampuni, maanake tunakuwa tumegawana. Mimi ninakuwa ni yeye ameinvest kwenye infrastructure, mimi ninakuwa nimesaidia seeding capital. Kwa pale anaweza akaenda kuilist ile coin, I mean ile hisa kwenye open market kwa sababu amepata funds. Na ndio maana wanapokuwa wanasema tunafanya pre-sale ni ku raise fund kwa ajili ya kwenda kulist kule. Mnachokifanya pale mnakuwa mnalipia hisa ambayo tayari zimeshawekezewa kwenye kampuni ambayo tayari inafanya kazi, kwa sababu labda idadi kubwa ya pesa imewekezewa kwenye infrastructures, Inayobakia nyinyi ndio mnanunua kwa ajili ya kureplace ile pesa ili mpate seeding capital ili kampuni iendelee, kwa sababu kampuni obviously inakuwa na mitaji miwili. Kampuni, mtaji wa kampuni kwenye operation, lakini pia kwenye open market kule, ili kuhakikisha kwamba hisa zina uwezo wa kununulika na kuuzika. Hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida na ndio kinakuwaga hivyo. Lakini sasa kwa mfano kwa Inkryptus wao walichokifanya, Inkryptus hawakufanya pre-sale, walikuwa na amount ya kuanzishia biashara. Kwa walichokifanya, walifungua pool ya INKY against USDT, ambayo kwa kufanya hivi unamaanisha kwamba mtu yeyote ambaye atahitaji kununua USDT, I mean kununua INKY, atatakiwa aje na USDT kwenye hii pool, atanunua INKY, ataacha USDT. Akiwa na INKY atauza, atapata USDT. Na hiyo inakuwa ni kwenye open market kwa sababu wanakuwa wameshai list na INKY imekuwa listed kwenye DEX ambayo ni PancakeSwap. Umeona? Kwa hiyo hii PancakeSwap ndo ni sehemu ambapo INKY wamejengea pool yao kwenda kwa ajili ya kurahisisha watu kwenda kununua na kuuza INKY, na kupitia INKY Inkryptus Wallet au kupitia Trust Wallet au kupitia Token Pocket ama Binance Web3 ama hii nyingine inaitwa Coinbase Web3, nazo unaweza ukanunua na kuuza INKY direct kupitia kwenye hizo wallets. Unaona? Sasa issue inakuja ni moja kwamba kwenye hii wallet, I mean kwenye hii project hizi INKY, sorry, hapa ni asilimia 95, 95%. Kwenye hii wallet au kwenye hii project tumesema toka mwanzo INKY ilikuwa listed kwenye open market. Means mteja yoyote mpya anapokuja kununua INKY hanunui hizi huku ambazo hazijawa listed au hazijawa kwenye circulation. Ananunua zile ambazo zimeshakuwa subject kwenye pool hapa. Na hizi za kwenye pool hapa zinapatikana tu kama mtu akiwa amepata rewards zake akiwa ameuza ndo zinapatikana hapa. Akinunua maana yake zinatoka. So at the end of the day, what is the point here? Kwa kuwa INKY walikuwa wameshafungua pool ya kununua na kuuza INKY, swali litakuja, hizi INKY milioni 190 zinaingia kwenye mzunguko? That's the bigger question. Hizi INKY milioni 190 zinaingia kwenye mzunguko kama staking rewards. Nadhani ni kitu ambacho nimeshakielezea na wengi najua mko familiar sana na hicho kitu kwamba mwanzoni ilikuwa ni 1% kwa wale ambao walistake INKY kuanzia 2023. Waliona percentage tulikuwa tunalipwa 0.6% per day wakati tunaanza, ilikuwa up to 1%. I think 1% ilipwa siku moja, lakini ilikuwa 0.6 ikakaakaa ikashuka mpaka 0.4 ikaja 0.3, sasa hivi kwenye 0.2. Mwanzoni ilikaa muda mrefu sana kwenye 0.4 huko kwa sababu ilikuwa ndo kipindi ambacho release ilikuwa ni 1%. Kwa hiyo ilikuwa ina maana kwamba watu walikuwa wakistake na zinazolipwa kwa siku zinaongezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi ku maintain percentage ile ile. Kwa hiyo kwa wale ambao walistake kuanzia 2023 mpaka 23 mwezi wa tano mpaka 24 mwezi wa 12, 23 mwaka 2023 ile ile mwezi wa 12 miezi sita ya kwanza walienjoy faida kubwa kwa sababu pale release ilikuwa ni 1%. Lakini tukumbuke hii 1% imekuwa limited, iko ni sawasawa au iko less or equals to 10,000 coins. Maana yake release inakuwa ni 1%, lakini inatakiwa ile 1% isizidi coin 10,000. Sasa kuanzia mwaka 2024 watu wanao stake wakaanza kuongezeka, na which means ukiangalia kama staking INKY zikifika 1 million, maana yake 1% yake inakuwa ni coin ngapi? 10,000. Kwa hiyo baada ya hapa sasa 1% inakuwa haifanyi kazi. Watu wakistake INKY milioni 2 zitaingia INKY ngapi? 10,000. Watu wakistake milioni 3 INKY zitaingia INKY ngapi? 10,000. Kwa hiyo INKY 10,000 ndo zitakazokuwa zinaingia. Okay. Okay, sawa. Allen alikuwa anawakumbusha watu wake waje kwenye Zoom hapo. Kwa hiyo wakumbushe watu wote ili tuweze kutoa misunderstanding na hizi emotional maybe worries ambazo hazina ulazima. Kwa hiyo ina maana kama staking ya INKY ni milioni 1, milioni 2, milioni 3 na kuja huku juu, maana yake by default 1% itakuwa haifanyi kazi, zitakuwa zinaingia INKY 10,000, ndio hizo tutakazokuwa tunagawana. Kwa hiyo jinsi watu wengi wanavyozidi kustake ndo jinsi ile percentage inavyozidi kupungua. Maana yake si kwamba inapungua kwa kwamba wanapunguza zinazoingia, no, mnagawana INKY zile zile, ila mnaogawana mnakuwa wengi. Sio kama tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo ina maana jinsi volume ya staking inavyozidi kuwa kubwa, kama ile volume iko diversified kwa watu wengi, maana yake by default percentage ya kila siku lazima itapungua, yani lazima ipungue, na ndio uhalisia uko hivyo. Sasa let me show you something. Let me show you something here. Ngoja ni share screen hapa.
Ili muweze kuona kabisa uhalisia uko wapi. Let me do something here. Tuingie kwenye blockchain kabisa, tuende tukachokonoe kwenye blockchain kabisa. Okay. Ngoja ni share screen hapa. Ngoja ni share screen hapa. Kama mnaona screen ya nimeshare nani, nimeshare website ya Inkryptus. Kama mnaona screen hapo, tafadhali nenda kwenye box na type namba 11. Type number 11 kama unaweza kuona kwenye screen hapo, type number 11. Okay, good. Sasa kwenye hii website ya Inkryptus kuna sehemu hapa imeandikwa help. Kwenye help kuna sehemu ya transparency. Ukifungua kwenye sehemu ya transparency hapa kuna contracts mbalimbali ambazo zipo kwenye blockchain ambazo hizi nataka tuziangalie vizuri. Hapa ukiingia, let's say tuende kwenye staking pool hapa. Hapa. Hii ukitaka kuangalia protocol ya staking pool imekaa wapi? Na ukiangalia hapa, hii hapa imeandika sasa staking contract responsible for daily issuance of up to 1% of the total stake distributed proportionally among participants as per white paper rules. Sasa tukifungua hapa, ukaenda kwenye sehemu ya asset hapa. Sawa, unafungua hiyo contract hii hapa ya staking pool. Ukishafungua unakuja hapa kwenye sehemu ya asset. Ikishafungua kwenye sehemu ya asset, nenda kwenye tokens hapa. Si ndio? Unaona kabisa INKY ambazo zimestakiwa mpaka sasa hivi ni INKY 6,579,648. Na wengine wamestake USDT hapa ziko kama 9,000. Hii ndio staking pool ya wallet yetu. Sasa ukiangalia hapa, naomba muangalie vizuri jamani. Sijui kama wote mmeona amount ya INKY ambazo zimestakiwa na wateja wote mpaka sasa hivi ni INKY 6,579,648.2083751. Hapo wote tumeona jamani? Kama tumeona bonyeza namba 111. Bonyeza kama mmeona hapo bonyeza namba 22. Sorry, sorry, sorry. Kama mmeona amount ya INKY ambazo zimestakiwa, naomba uende kwenye box hapa na uandike namba 222. Si tumeona wote vizuri? Okay, perfect. Sasa kwamba tumeona, nachukua hizi INKY milioni 6. Let's chukue tu ada hapa, tuachane na hiyo nukta. Tunazikopi. Haya, naomba ni minimize hii screen, turudi kwenye whiteboard screen hapa. Turudi kwenye whiteboard screen hapa. Okay, documents, whiteboard screen. Hapa. Haya, si mnaona hiyo whiteboard screen jamani hapo kama kawaida? Naomba kama tu, nataka tuende vizuri. Kama unaona bonyeza namba 333. Kama unaona whiteboard screen nimerudisha hapa. Bonyeza namba 3. Bonyeza namba 3. Okay, safi. Sasa tunaziweka hizi hapa. Kumbuka nilisema ikifika staking imefika ni INKY milioni 1, maana yake by default 1% itakuwa ni coin 10,000. Baada ya pale kama staking itakuwa ni INKY milioni 2, INKY zitakazoingia ni 10,000. Kama ni milioni 3, INKY zitakazoingia ni 10,000. Regardless, INKY zitakazoingia zitakuwa ni 10,000 tu. Sasa basi, kwa kuwa INKY ambazo zimestakiwa ni milioni 6, let's say tu milioni 6.5, na tuseme nukta sita, 6,579,000 na 79. Tu hizi INKY 600 tuzipige chini. Tuseme INKY ambazo zimestakiwa ni INKY 6,579,000. Nachukua kama mfano hapa. Bila shaka niko sawa, 6,579,000. Si ndio tuko sawa hapa INKY. Hizi ndio zimestakiwa mpaka tunavyozungumza sasa hivi. Sasa kumbuka hizi INKY zinagawanyiwa INKY 10,000. Kwa hiyo tunabidi tuseme kwamba mahesabu halisi ni kwamba haya tumeshasema ndio hizi INKY ambazo zimestakiwa. Kwa hiyo hizi INKY 10,000, sorry, INKY 10,000, 10,000 INKY zinagawanyiwa kwenye INKY 6,579,000. Ukichukua 10,000 ukizigawanyia kwa INKY 6,579,000 unapata ngapi jamani? Naomba mfanye hesabu hapa. Hii hapa inatakiwa hiyo denominator, hii inatakiwa hiyo numerator. Kwa hiyo chukua 10,000 gawanya kwa 6,579,000. Unapata ngapi jamani? Naomba muandike kwenye box hapo tafadhali, unapata ngapi? Naomba tugawanye hapo, unapata ngapi? Milioni 10,000 gawanya kwa 6,579,000. Tunapata ngapi? Naomba tushirikiane hapo. Sijui mimi calculator yangu iko wapi? Ah, okay. Kama unaweza ukafanya hapo utakuwa umetisha. 10,000 zigawanyiwe kwa INKY 6,579,000. Si ndio?
Umepata ngapi hapo? Unapata 0.0 0151. Hii hapa tafuta asilimia yake, zidisha mara 100. Unapata ngapi jamani? Ni 0.15 roughly, si ndio? 15 tuki approximate mbili, lakini let's say hapo percent. Si kama tutakuwa tumeelewana vizuri. Yes. Okay, naona Ashu ameshagawanya, Viki amegawanya, Jacqueline amegawanya. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi kiuhalisia, kutokana na idadi ya INKY ambazo zimestekiwa na INKY zinazoingizwa kwa siku ambazo tunagawanya, ilitakiwa by now tuwe tunapata profit ya 0.15% per day kwa staking yako ya muda mrefu. Sio kama tunaona vizuri hapo ndugu zangu, lakini kwa sababu kuna watu wengine wamestake kwenye mwaka mmoja, kuna wengine wamestake kwenye miaka 6, kuna wengine wamestake flexible. Hawa wanaostake miaka 2, mwaka mmoja flexible, miezi 6 wanalipwa pasenti ndogo sana. Kwa hiyo kuna amount inabaki, ile inayobaki inapandishiwa kwenye miaka 3 ambapo ndo sisi. Ndio maana unakuta sisi tunalipwa asilimia 0.22. Kwa hiyo kinachotokea si kwamba ni surprise, na ndio maana kama mnakumbuka watu wengi sana ambao mnaijua hii biashara tokea mwanzoni, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nasema sipendi hype kwa sababu tungekuwa tuna entertain hype, manake wasiwasi ambao watu wako nao sasa hivi ungekuwa mara 10, kwa sababu watu wengi wangekuwa wameingia kwa sababu wanaona labda Allen ame withdraw hela nyingi, Victor ka withdraw hela nyingi. Hiyo kitu ndio maana hata ile kushare miamala kwenye magrupu nilikataga kabisa, kwa sababu this kind of business they are much much technical and they need much of the logic understanding. Ndio maana tukawa tumeweka hata ile slogan ya learn, stake and earn, despite ya kwamba okay, watu wengi wanaweza wasiwe wafuasi wa utaratibu wa kutumia logic kwenye kujenga biashara kwa sababu inaenda polepole, lakini inapunguza maswali na kufanya watu wawe calm especially kwenye vitu kama inavyotokea, kwa sababu watu ukienda kwenye video zangu naelezea, lakini watu wanakuwa wanaweka imani kwamba ah, lakini inatakiwa ikaekae kwanza. Hamna tu tunaenda kwenye, ndio maana hizo transparency zimewekwa hapo, unaenda into details kwamba INKY zilizostekiwa ni ngapi, zinazoingia ni ngapi, percent ambayo inatakiwa tulipo sasa hivi ni ngapi. Kwa hiyo ina maana percent ambayo tunataka tupigie hesabu sasa hivi ni 0.15, na ukitaka kuconfirm unaweza ukaja tu hapa kama ambavyo tumeangalia hapa. Let me show something here. Nirudi tena kwenye ile screen hapa hapa. Hapa unaona hapa kwamba INKY ambazo zimestekiwa si ni hizo 6,579,000. Aha. Kwa hiyo ina maana kama INKY 10,000 ndo zinaingia, ukigawanyia hapa kila INKY inatakiwa ipate kiasi gani? Ni asilimia sifuri point, yani kila INKY ambayo imestekiwa inatakiwa ipate gawio la 0.15% by now. Lakini kama ambavyo nimesema, kwa sababu watu wengine wamestake kwenye mikataba ambayo inalipa faida kidogo, basi ile faida inatwistiwa inakuja kulipwa kwa hapa juu. Lakini jinsi ambavyo watu wanaongezeka ndio jinsi ambavyo reward inazidi kufanyaje, inazidi kupungua. Na ukitaka kuconfirm pia ile nini ile rewards zile zinakuwa kwenye mintage kama sikosei. Let me confirm here just a second. Transaction intent transaction, token transaction, no, it's not here. Takuwa kwenye nataka niwaonyeshe INKY 10,000 zinazokuwa zinaingizwa kila siku. Okay, kama mnavyoweza kuona hapa, ukija hapa kwenye sehemu ya hii ya naniliu ya staking INKY staking pool, ukifungua hapa, ukienda sehemu ya token transfer utagundua kwamba kuna hii hapa transaction ya null. Hii ndo transaction ya INKY zinazoingia INKY 10,000 ndo hizi hapa kila siku. Ukishuka hapa, kwa mfano masaa 17 iliyopita ndo hizo ambazo tumelipwa leo. Haya, kuna nyingine hapa, ukirudi hapa kuna hii hapa ya jana, hii hapa hii 10,000 unaonaga ID yake ni ile ile. Kwa hiyo ukija hapa tena kuna hii hapa ya 2 days ago. Hizo ndo INKY ambazo zinaingia. Hizi nyingine ni za watu wakinunua wakistake, ndo hizo zinaonekana, lakini zile zinazoingia kama rewards ndo hizi hapa 10,000. Unaona hiyo hapo 10,000, hii hapa 10,000, hii hapa. Kwa hiyo hizi ndo zinazokuwa zinaingizwa. Kwa hiyo zikishaingizwa zinaenda kugawanyiwa kama reward kwa watu ambao wamestake. Walio stake wako jumla INKY ziko ngapi? Ndo kama ambavyo nimesema hapo. Ukija hapa una confirm mwenyewe kabisa, ziko INKY 6,579,000. Kwa hiyo tunachokiona kinatokea hapo, hakuna kosa lolote ambalo lipo. Ndo uhalisia wa logic ambavyo upo. Sio kama tumeelewana ndugu zangu hapo. Kwa hiyo ndo ile kwamba kidogo kidogo kwa muda mrefu, ndo hii sasa kwamba INKY zinaingia kidogo kidogo, lakini watu wanavyokuwa wengi Kwa sababu tunachogawana ni kile kile, basi tunagawana kidogo kidogo, na ndio maana ukiongeza, kwa mfano leo hapo kaongeza staking yako, hata kama percent itakuwa ni hii, lakini staking yako sitaongezeka. Kwa hiyo si kwamba percent zimeshuka kwamba zingi zinazoingia ni chache, hapana, ila kilichotokea ni kwamba tunaogawana tumekuwa wengi. Am I talking to someone, ladies and gentlemen? Hii ndio maana ya kuelewa logic, kwa sababu details zote ziko humu zinaonekana, na ndio jinsi ambavyo biashara ilivyo. Kama tumeelewana vizuri hapo sehemu ya kwanza kuhusiana na mgawanyo wa token, naomba uende kwenye box chat na uandike namba 555. Alafu sasa tuende kwenye kipengele cha namna bei za coin zinavyokuwa zinafanya, kwa sababu wengine wanasema kwamba sasa mbona hapa kama ndo hivyo, mbona bei haipandi sasa? Itakiwa ipande ifike hata hapa, kwa sababu tunaoweka hela ni wengi. Kwanza kwenye kipengele cha kwanza kama kimeeleweka vizuri, na kama mtakuwa na maswali ukifika hapa ofisini nitakuelekeza namna ya kwenda kukagua. Kama unataka unafuatilia kila siku INKY ambazo zimeongezeka ziko ngapi, ili ujue kabisa hapa uelekeo wa asilimia umekaaje, basi tutakuelekeza, lakini uhalisia ndo huu, hamna kinachodanganya chochote, details zote ndo ziko hapo. Sawa sawa, ndugu zangu. Ehe, kwa hiyo tunapokuwa tunasema ile logic ndo hii hapa. Kwa hiyo hamna kitu ambacho ni kigeni, vyote viko hapo. Naona watu wote wameandika 555, okay, sawa sawa. Bila shaka wote tumeelewa vizuri, nashukuru. Sasa twende kwenye upande wa bei. Hapo nadhani napo kuna maswali au kwenye upande wa bei kupo sawa? Maana inaonekana watu sasa, mbona kama tuna mizigo tunaweka mikubwa afu bei haishtuki? Takiwa bei ipande kidogo kwanza hapo tuone mambo yakae vizuri. Kuna haja ya kuelezea kwenye bei au kwenye bei iko sawa? Kama kuna haja andika namba 666 kama kuna haja ya kutoa clarification kwenye performance ya bei ya coin. Okay, haya twende hapo, sawa sawa sawa. Basi naomba niweke whiteboard screen hapa. Naomba niweke whiteboard screen hapa. Okay. Haya. Sasa issue ya bei. Naomba hapo mnisikize vizuri sana. Kwanza kabisa naomba tukubaliane kabla sijaanza kuelezea kuhusu issue ya bei. Priority ya nyinyi mnapokuwa mmenunua hizi asset ambazo zipo katika mfumo wa crypto shares. Priority namba moja huwa ni bei iwe stable au priority namba moja huwa ni kupata faida? Naomba tuende kwenye box hapo tushare. Priority yako kubwa huwa ni nini unaponunua? Ni kutunza hela zako kwanza au ni kupata faida hata kama ni ya muda mfupi alafu iporomoke, hiyo haina shida? Ni kipi ambacho huwa tunakiangalia zaidi? Ni uimara wa bei au okay. Haya, tunaanza kuna majibu hapo. Allen amesema capital gain over time, sawa. Eliud amesema stable price. Meshi amesema price stability ya price. Adam amesema price stability. Okay. So far tukiangalia INKY token in terms of price performance iko stable au inatia walakini? Tukiongea ukweli ukweli, tunaweza tuone tukakubaliana kwamba performance ya bei so far imekuwa imara, si ndio? That's good. Sasa siri ya hii bei kuwa imara ni nini? Naomba ni nanilio nijaribu kuelezea vizuri hapa. Tunapokuwa tunanunua INKY, kuna zile INKY ambazo ukinunua straight forward inaingia sokoni. Sasa Inkryptus hawakupenda kufanya pre-sale, walianzisha pool yao moja kwa moja, na nakumbuka wakati mimi naanza hii kampuni, mtaji wa sokoni ulikuwa dola 30,000. Ehe, mtaji wa sokoni ulikuwa dola 30,000 na ni ukweli kabisa. Wakati naanza token ya INKY naanza kuimarket wallet, nimeanza kuimarket 2020, lakini wakati INKY inalistiwa 2023 tarehe 5 mwezi wa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023, mtaji wa pale sokoni ulikuwa ni dola 30,000 tu. Yaani dola 30,000 maana yake USDT kidogo na INKY kidogo ndio ilikuwa mtaji wake. Sasa mtaji kama huu ukiuangalia unaweza ukaona kwamba mtu akiswap dola 30,000 bei itaenda mara mbili juu haraka. Sasa Inkryptus walifanya kitu kimoja, walikuwa wanafanya kitu kinaitwa OTC, at the same time kuna market trading. Naomba nirudie tena, Inkryptus wamekuwa wakitumia approach ya kuwa na kitu kinaitwa OTC, on the counter trading, pamoja na on the market trading. Tukisema on the counter, maana yake Inkryptus wameshawekeza hela zao kwenye infrastructures tofauti tofauti, na katika kuwekeza, kwa sababu anasema hii is a collaborative business, kuna amount ya token ambazo zinakuwa kwa kampuni na kuna amount ambazo wana plan ziende kwa watu, lakini zinapokuwa zinaenda kwa watu hawataki ziende zikiwa disrupted in terms of price performance. Kwa hiyo basi, wakati tunaanza ilikuwa mtu akinunua INKY za dola 500 kushuka chini ndo zilikuwa zinaingia sokoni hapa moja kwa moja.
Yaani ulikuwa ukifanya transaction ya USDT 500 kushuka chini ndo zinaingia moja kwa moja sokoni. Lakini ulikuwa ukifanya transaction ya dola 600 plus kwenda juu ilikuwa inaenda kwenye OTC. Maana yake ilikuwa inaenda kununua zile INKY ambazo kampuni imetenga kwa ajili ya kuwauzia watu ambao wanaweza wakadisrupt market. The essence was bei ya coin isije ikapanda sana alafu mtaji ukawa mdogo. Maana yake tafsiri yake huwa inakuwa ni kwamba bei ya kitu inakuwa ni kubwa kuliko thamani yake, maana yake inakuwa overpriced, ambao madhara yake ni kwamba mtu akitokea kauza, mporomoko huwa unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo walichokifanya wao wakawa wamejaribu kumanage hapo. Kwa hiyo kampuni ikaenda ikaenda ikakua ikakua, mtaji ukaenda mpaka dola kama 85,000. Ehe, ukaenda mpaka 85,000 mtaji wa sokoni. Uliofika mtaji wa 85,000 wa sokoni, wakawa wameweka ukitransact USDT 1000 kushuka chini zinaingia sokoni moja kwa moja. USDT zinaingia sokoni moja kwa moja, lakini ukinunua zaidi ya 1000 zinaenda kwenye OTC, maanake zinanunua zile asset ambazo zimetengwa kwa ajili ya watu, lakini zisiingie kudisrupt bei, kwa sababu ilikuwa ni amount ambayo inaweza ikabadilisha bei ikasababisha price ya kitu iwe kubwa kuliko thamani yake halisi, kwa sababu thamani halisi ya coin huwa inategemea mtaji halisi wa kampuni unao circulate ni kiasi gani. Kwa hiyo tukaenda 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 tukaenda, baadaye ikafika mtaji wa dola kama 400,000, laki kama 400,000, 400K USD, ambapo kipindi hiki ilikuwa ukifanya transaction ya dola 5,000 USDT ilikuwa inaingia sokoni kushuka chini, lakini ilikuwa ukifanya transaction ya zaidi ya dola 5,000 USDT, zaidi ya 5,000 zilikuwa zinaenda kufanya on the counter trading, kwa kwamba unanunua USDT ambazo zitakuwa za kwako, lakini haziingii moja kwa moja kwenye automated market maker ya kampuni. Tukaenda tukaenda tukafika kama juzi juzi hapa tulikuwa tunacheza kwenye 1.6 million 1.6 million USDT. Maana yake hapa sasa ilikuwa ukifanya transaction ya dola 10,000 inaingia kushuka chini, inaingia straight kwenye market, lakini ukifanya zaidi ya hapo ilikuwa inaenda kwenye OTC. Lengo ilikuwa ni kujaribu kumaintain thamani halisi ya INKY. Kama wangetaka kuipump ipande tu haraka haraka hivyo huko juu, of course it could have been very easy. By now INKY ingekuwa dola 2,000 3,000 huko. Yani it could have been very easy kwa sababu liquidity depth ya kampuni ilikuwa ni ndogo, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweza kuimove coin kwenye bei ya juu. Kwa hiyo hii strategy huwa inatumika na makampuni mengi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba performance ya bei inaenda kwenye value halisi, lakini sio kwenye bei ambayo itasababisha mihemko. Juzi wameongeza hela ya kwenye soko imefikia dola milioni 2.2. Hiyo ni hela ambayo iko available sokoni, ambapo sasa kuanzia juzi wameongeza ukifanya muamala dola 15,000, sawa, unaingia straight sokoni, lakini ukiwa chini ya hapo, ukiwa zaidi ya hapo unaenda kwenye OTC. Hiyo inazidi kuweka thamani halisi ya coin, na ndio maana mmeona kwamba INKY bei yake haichezi sana, kwa sababu wame maintain kwenye bei halisi, kwamba ratio ya INKY ambazo zinaruhusu kubadilisha bei zinaendana na ukubwa wa liquidity ambayo ipo. Lengo kubwa ni ku maintain price iperform vizuri, lakini sio tu ipande kwa sababu watu tuna mioyo ya kutaka kwamba ipande. Kwa sababu iko hivi, kwenye ukuaji wa coin huwaga kuna muda wa kuwa stable na muda wa kupanda, muda wa kushuka. Hii sehemu ya 1.5 ina liquidity depth kubwa, ndio maana hata mtu akifanya muamala wa dola 50,000 akiswap unakuta ina range kwenye 1.5 1.4 hapo. Hiyo ndo stable zone ya kwanza ya Inkryptus wa token. Ikitokea tukawa na bei ya coin ambayo, let me try to draw here, bei ya coin ambayo tu inapanda tu hivi inapanda tu hivi, my friend, ikitokea watu kama 10 chini wameuza, bei itashuka tu hivi, ndio inavyokuaga. Lakini performance ya INKY ukiangalia so far inakuwa katika mtindo fulani kwamba inaenda inapanda inapanda inaenda ina stabilize inaenda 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 inapanda hivyo hivyo inaenda ina stabilize hivyo. Sasa ikitokea muda wa kushuka, ikifika sehemu kama hii haishuki kirahisi, kwa sababu hii ni sehemu ambayo inakuwa na resistance. Kwa hiyo itacheza hapa mpaka watu wauze wauze wauze, ndio itashuka. Ikishuka inakuja kushikiliwa na hii sehemu ya hapa, itashikiliwa itashikiliwa itashikiliwa, labda kama itokee mporomoko wa maana tena ndio ishuke. Lakini hizi ni sehemu ambazo huwa zinasaidia kutengeneza sustainability ya price pale ambapo kunakuwa kuna massive sale, ni kama ni buffer zone. Ndio maana mnakuta bei ya INKY si kwamba ina perform hivi by chance, hapana. Na kama ingekuwa kwamba wanataka kuwasha watu wanunue INKY waweze kupata mihemko, I have so many projects ambazo nikitaka kushare kwa experience yangu nimekuwa nikifanya research. Kwa mfano kuna coin inaitwa Strike, mnaweza mkaingia. Strike ilikuwa ni coin ambayo ilikuwa ina wallet yake, walikuwa wana stake kama hivi INKY, na lakini wao walikuwa hawana buffer ya kutengeneza OTC kwenye kumanage ile miamala mikubwa.
Ilipanda kutoka dola 15 mpaka dola 300. Leo ninavyoongea na nyinyi haina liquidity kabisa, watu walitoa hela zao zote, ile coin ilishakufa. Sasa ndo maana sasa kuna wakati mwingine tunasema, kama mnakumbuka hata kwenye ile video ambayo nilitengeneza kuelezea kuhusu performance ya bei, kwamba bei huwa inapanda, lakini tusiombe ipande kupita kiasi, kwa sababu kushuka kupita kiasi itakuwa ni rahisi. Tuombe ipande polepole ikiwa inatengeneza stabilization zone ili kuongeza liquidity depth ambayo itasaidia muda wakitoa kiuza sana, ile sehemu inakuwa ndio inashikilia bei isiporomoke. Kukiwa na mistari tu imenyoka tu hivi na kushuka ni hivyo hivyo. Kafanya research kwenye coin zote, ikipanda sana bila kuongeza liquidity inashuka sana. The market always should breathe in and breathe out, vinginevyo yatakuwa ni majanga. Hata sasa hivi tukisema tuangalie coin kama Bitcoin, Ethereum, ukiangalia sehemu ambazo ilipanda kwa fujo, ilishuka kwa fujo hivyo hivyo. Sehemu ambapo ili struggle kupanda na kushuka ina struggle hivyo hivyo. Yani huwaga inakuwa ni copy and paste and of the vice versa. Kwa hiyo unakuta sasa hivi Inkryptus wanachokifanya ni kutengeneza liquidity ya kutosha kwenye bei ya chini, kwa sababu liquidity ya 2.2 million kwenye price ya 1.5 ni nyingi sana US dollars, lakini liquidity ya 2.2 kwenye bei ya dola 100 kwa INKY moja ni liquidity kidogo sana hii. Yaani ikitokea mtu ameuza hapa, mtaona mtikisiko fresh kabisa, hata kama ameuza INKY 500, kwa sababu bei itakuwa iko overpriced. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuexploit liquidity, ambayo sasa exploit liquidity inaua biashara yote. Yaani huo ndio ukweli. Kwa hiyo sasa kitu kimoja ambacho mimi nakijua, kwa mfano ikatokea kampuni imekuwa liquidity kawa inasoma dola milioni 10 au dola milioni 25, 25 million kwenye ile liquidity hela ambayo iko sokoni, kuna uwezekano kampuni anaweza wakaamua kureview ile tokenomics, wakasema kwamba INKY tunazoziingiza ni chache, kwa sababu INKY ambazo zinaingiza sasa hivi ni INKY 10,000 ambazo zimeprogramiwa kuingia mpaka mwaka elfu mbili na ngapi na 80 plus huko. Kwa hiyo ina maana ni miaka karibu 50 na kitu. Lakini inaweza katokea bwana wawekezaji akasema, ah, sasa kwa sasa hivi kwa sababu either bei ikawa haijapanda sana lakini iko stable, wawekezaji wakaamua kutoa mawazo kwamba jamani, tunaje kama INKY zikiingia nyingi. Wengine wanaweza katoa proposal, bwana, proposal yangu mimi ni hii hapa, INKY ziongezeke, labda badala ya kuingia INKY 20,000, 10,000 ziingie 20,000, kwa badala ya kudistribute kwa miaka 52 ziingie kwa miaka 25, na zikiingia hivi faida zake ni hizi, changamoto zake ni hizi, tupige kura. Watu wakipiga kura maana yake itakuwa ni maamuzi ya sisi. Sasa hapo kampuni inakuwa imejitoa kwenye kula kuwa na responsibility ya moja kwa moja. Kwa hiyo ikitokea coin ikaporomoka kwa sababu ya sisi tunauza kwa nguvu, maana yake tutakuwa tumejiua kwenye biashara sisi wenyewe. Lakini for the time being kampuni inafanya whatever it can to make sure that bei ya performance ya bei inakuwa inakaa stable kuliko kufikiria faida kubwa zaidi, wanafikiria kwanza stability. Kwa hiyo sasa hivi inachotengeneza ni stable zone. Kwa mfano ngoja niwaoneshe hapa, ni share hapa screen hapa. Sorry, ngoja ni share screen hapa. Just a second hapa. Ngoja niwaoneshe hapa. Kidogo tu. Sorry, sorry, sorry. I'm opening what niseme up space. Nifungue INKY hapa. Ngoja ni share screen. Screen sharing hapa. Ehe. Kama mnavyoweza kuona hapa. Sasa hivi liquidity yetu inasoma dola milioni 2.24. Manake imeongezeka. Na maana sasa hivi mtu akiswap dola 10,000, 15,000, mnaona impact sio kivile, yani kawaida sana. Na ukiangalia, do you see this hii hapa, hii zone hii hapa. I don't know, hii hapa sio ina naniliu. Haina naniliu. Basi nilikuwa nataka niweke kivuli, lakini mnaona nilipoweka mshale huu hapa mpaka hapa, hii huwa tunaita ni stable zone ya INKY. Yaani INKY ikifika ile eneo, hata kama itakapokuja kuondoka ikaenda dola 2 huku, ikishuka hapa, ikifika ile eneo itakuwa ina struggle sana kutoboa kushuka chini zaidi, kwa sababu hapa kuna concentration ya liquidity kubwa. Yaani kwamba ukiangalia kutoka dola moja, dola laki 4 mpaka dola milioni 2, liquidity yake imejengewa kwenye 1.4 mpaka 1.5. Kwa hiyo kuna liquidity depth kubwa sana kiasi kwamba hata ukisema ufluctuate price haiwezi kudondoka kirahisi kwa sababu hapa depth yake ni kubwa sana. Are we together, ladies and gentlemen? Kwa hiyo hivi vitu sometimes ukitumia hisia unaweza kuona, ah, itakiwa bei iwe kubwa bwana, mbona tunanunua sana, lakini ukienda kwenye logic ya kiuchumi kwa maslahi mapana ya ukuaji wa biashara kwa muda mrefu, yani my friend, this is not a get rich quick scheme. Mimi waga nasemaga kabisa kwenye video zangu kwamba crypto sio utajiri bila thamani.
Crypto sio sehemu ya kupata utajiri wa haraka, ila huwa anasema kila siku, ndege wa kwanza kuamka ni rahisi kupata mavuno makubwa kuliko aliyechelewa kuamka. Although wote wanaweza akapata mavuno. Mtu aliyeanza kustake INKY ikiwa dola 0.8 na aliyeanza kustake sasa hivi, wote mnatofautiana. Mtu mwingine ambaye anajua biashara sasa hivi ukiangalia kwa percent ambayo tunalipwa roughly ni kama 60% kwa mwaka baada ya makato. Mtu akiangalia percent anaona bado ni kubwa, kwa sababu kwa kawaida tunajua ni 10% mpaka 12, 15 maximum. Kwa hiyo hata ingekuwa 24% bado ni nyingi, kwa sababu una capital gain na una dividend at the same time. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo natakiwa tuviangalie katika perspective ya kiuchumi zaidi, tusiangalie katika perspective ya kupata ule moyo kwamba tutapiga hela, hela tutatengeneza na hii ambayo tunalipa ni zile zile milioni 190, lakini it will take time for the sake of performance ya price, kwa sababu kumbuka hii bei ikiporomoka haitaporomoka kwenye faida tu mpaka mtaji wako. Ndio maana nikawa nimewauliza priority yenu ya kwanza mnapokuwa mna invest, mnaangalia kukua kwa thamani peke yake au uimara wa bei kwanza? Kwa sababu ikishuka manake na mtaji wako unashuka. Kwa hiyo unaweza ukalipwa INKY nyingi kwa miezi 2 ukaenjoy, baada ya pale biashara ikaharibika ukakuta imeshuka kwa asilimia hata 70 au 80, kwa sababu tumeshuhudia coin kama Bitcoin kipindi cha nyuma, kwa sababu wawekezaji wengi walikuwa wananunua bila kuelewa, zilikuwa zinaporomoka mpaka 83%. Mwaka 2017 Bitcoin imepanda kutoka dola 1,000 ikapanda mpaka 19,000, ikashuka mpaka 3,400, ikapanda mwaka 2021 mpaka dola 69,000, ikashuka mpaka dola 3,000, 15,000. Sasa hizi imepanda kwa sababu institutions zimeingia kwenye kuinunua Bitcoin, ndio mnaona performance yake iko very stable toka imetoboa kwenye ile all time high ya mwaka ya cycle iliyopita, imecheza dola 60,000 na kitu kwenda huko juu. Hiyo yote inakuja kutokana na kwamba tayari community ya watumiaji imeshakuwa na uelewa, kwa hiyo hawawezi kuyumbishwa na mabadiliko ya bei ya muda mfupi, wanabaki wamestick. Lakini Inkryptus wametengeneza hiyo perspective tokea mwanzo, na ndio maana hata kama mimi sikubuy 100% vision ya Inkryptus, lakini nilikuwa na experience ya namna coin zinavyokuwa zinaanguka au kufanya vizuri, na ndio maana nikiwa kama IBO wa kwanza niliamua kutumia misingi ya elimu kama misingi sahihi ya kujenga biashara, lakini sio misingi ya mihemko kwamba uoneshe withdraw hizo sijui nini. Ile mihemko ingetuletea shida zaidi, lakini logic ya hivi vitu iko wazi kabisa, na ndio maana wanasema learn, stake and earn, kwa sababu chochote ambacho utataka kukiangalia kiko wazi kabisa. Na hata ninapokuwa nasema kwamba ile miamala ya dola sijui 10,000 kwenda juu ilikuwa haiwezekani, ukiangalia hata sometimes ukifanya muamala wa dola labda 100,000 hautauona kwenye hii nani order book, lakini ukifanya muamala wa chini ya dola 15,000 sasa hivi utaiona kwenye hii order book, kwa sababu ndio muamala ambao una qualify kwenda ku integrate au kwenda ku interact na thamani sahihi ya coin kwa sasa hivi bila kuharibu performance ya bei. Hiyo ndo explanation kuhusiana na kitu cha bei. Kwa hiyo bei itapanda, lakini we should be happy kwamba stabilization zone imekaa kwa muda mrefu hapo, imejitengeneza. Kwa hiyo tunakuwa tunaweka kwamba ikitoboa hapo hata ikienda dola mbili tatu, stabilization zone kwa sasa hivi itakuwa ni dola ngapi? 1.5 something. 1.5 mpaka 1.4 ndio stabilization zone. Lakini baada ya hapo inaweza kaenda kwenye dola 2, ikaenda pale ikakaa ikakaa hata mwaka, hata miezi sita saba, lakini liquidity depth ikawa ni kwamba labda pengine tukaona kutoka dola milioni 2 mpaka dola milioni 5 imebadilikia, wakati hiki kwa dola 2, maana tunakuwa tunajua kabisa dola 2 ndio stable zone nyingine, kwamba ikitokea imeshuka imeshuka ikatoboa dola 2, basi inaweza ikaenda ikatoboa hata dola ngapi? Ikatoboa dola hata ikafika kwenye 1.5, ikaenda pale ikastuck pale, labda watu wauze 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 tena itoboe pale. Kwa hiyo tunakuwa tunazidi tunacheza stable zone jinsi tunavyozidi kukua, hata kama ikitokea baadaye kina Trizy wamechoka ku market, wamekaa tu nyumbani hawafundishi, basi inakuwa biashara inajiendesha yenyewe. Lakini kiuhalisia logic ya biashara kuijenga especially kwenye kipindi cha mwanzo kama hii ambayo inaitwa community collaborative exchange ambayo ina share faida kila kitu na watu, lazima wahakikishe kwanza performance ya bei inakuwa very stable kabla ya kufikiria kuhusu mafaida makubwa, kwa sababu yanaweza yakasababisha biashara ikapotea kabisa. Sio kama tumeelewana ndugu zangu? Ngoja nione hapa kuna message hapa. Okay. Ngoja nione hapa. Okay. Anasema kwa mtazamo wa kitaalamu, ongezeko la idadi ya washiriki wanaofanya staking linaweza kusababisha kupungua kwa kiwango cha faida kila siku kutokana na mgawanyo wa mapato kwa wengi. Je, hili inawezekana kiwango cha faida kushuka hadi kufika sifuri na endapo mapato ya mfumo yanakuwa endelevu? That is the point. Kwanza lazima tujue source ya profit ambayo tunaipata sasa hivi Lengo lake mahususi ni lipi? Lengo mahususi la kulipa reward kwa kutumia tokeni mpya maana yake ni kutafuta namna sahihi ya kuingiza tokeni zote kwenye mzunguko bila kuaffect bei kiasi cha kudisappoint investors. That's the main aim. Kwa hiyo huwezi ukategemea kwamba haya malipo ya INKY yataendelea kuwepo miaka yote na kati INKY ziko limited kwenye milioni 190. Kwa hiyo lazima itafika stage INKY zitaisha. Ndio maana tumesema the last portion of INKY to be distributed as of now ni mwaka 2080. Lazima zitaisha. Kama ilivyo Bitcoin tu, kipande cha mwisho cha Bitcoin kitaingia sokoni mwaka 2140. Kwa hiyo lazima itafika stage INKY zitaisha. Lakini je, staking business itaisha? Hapana, kwa sababu kuna option nyingi za kutengeneza staking rewards kwa kupitia hata transaction fees. Kwa hiyo ina maana watu wanaweza kaendelea kustake wakapata faida kupitia gharama za miamala kama wataamua kucommit pesa zao kwenye pool za kuvalidate miamala kama ambavyo ilivyo kwenye Pancake na kadhalika. Na pia I'm very sure with time tunavyokuwa tunaenda kuna protocol nyingi ambazo zitakuja za kusaidia kupata faida kwa kutumia INKY, including kuna watu ambao watatengeneza system za yield farming kwamba unaweza ukastake INKY zako kwa lengo la kukopesha watu wengine, wakilipa marejesho unapata kama rewards. Hayo yote yanawezekana, lakini kwa issue ya distribution reward kutumia token mpya ambazo zinaingia kwenye mzunguko, lengo lake ni kuziingiza hizi token zote kwa kupitia watu ambao wamestake, lakini lazima ziishe kwa sababu ina limit, ziko milioni 190. Kwa hiyo lazima itafika stage zitaisha. Haya, Jokes IBO wapunguze spidi to enjoy daily gain. Haya, wakipunguza spidi ina maana sasa mtakuwa mnapata faida mkiuza, bei inapungua. Bwana Engineer Festo, kama maIBO tukiacha kufanya kazi kweli inawezekana tukapata faida nzuri, lakini kumbuka watakaonunua watakuwa hawapo. Kwa hiyo ukipata faida yako ukiuza, bei itakuwa inashuka. Kwa hiyo ile faida yako inakuwa haina maana. Unaona hapo? Kwa hiyo hivi vitu lazima viende in a balanced equilibrium. Yaani ni vitu vya kiuchumi kiuchumi tu. Hamna sehemu ya kusema kwamba hebu nifanye hivi watu wafurahi. Unaweza ukafanya watu wafurahi alafu kaharibu biashara. You get the point? Haya. Lakini sasa tunahitaji watumiaji wengi wa INKY, thamani yake ipande. Exactly Samueli, umemjibu vizuri sana. Yaani kweli, but natarajia wawekezaji wanapokuwa wengi thamani pia ipande, ili nadhani nimeelekeza sana kuhusu hilo swala. Hakikisheni mnaelewa vizuri kabisa. Elewa vizuri kabisa, nasisitiza Allen akasema 60%, Madam Bilioni anasema 60% kwa mwaka ni hela nzuri sana kwa hiyo kwa shares. Hata asilimia 30 bado ni nzuri mno. Tafuta hela tununue hisa za kutosha, muda utaongea. Shida inayotusumbua wengi hatuna hisa na wengi wetu mikakati na nidhamu ya kukuza idadi ya hisa zetu hakuna. It's most nadhani ndio kitu cha ukweli zaidi. Nadhani hata kipindi cha nyuma tulikuwa tunasema watu, hii bei ya INKY inavyokuwa ndogo, nunua INKY nyingi as much as you can, kwa sababu kuna watu mimi ambao nawajua walinunua INKY mwaka 2023 wakakaa mwaka mmoja baada, kwa sababu walikuwa wanaona hawana mtaji, wakaamua kukaa mwaka mmoja wakicompound. Sasa hivi mtu anakuwa na 3 times ya INKY. Kwa hata hizi performance zikishuka, yeye akiangalia mfukoni alitoa milioni 5 lakini ana mtaji wa milioni 30. Hata kilipwa hii pesa inayolipwa sasa hivi yeye anaona ni sawa, kwa sababu tayari alikuwa ametengeneza discipline nzuri mwanzoni ya kukusanya mtaji wake, akanunua asset nyingi kwa bei ndogo. Kwa hiyo sasa hivi yeye ana enjoy tu, ukizingatia thamani ya INKY imekuwa kwa asilimia isiyopungua 70 toka imekuwa listed. Kwa hiyo alichokiongea Madam Bilionea ni kweli kabisa. Ukisema kwa 15K na zaidi zikafanyika staking haziingii kwenye market, ina maana gani? Yaani ina maana sehemu gani unaweza kuona huo muamala wako? Sio haziingii kwenye staking, zinaingia kwenye staking ila haziingii kwenye automated market maker ya kubadilisha price. Ukitaka kujua muamala wako wa kustake uko wapi, unaingia kwenye transparency huku, unaingia kwenye transparency, unaenda kwenye staking pool, utaziona INKY zote zinazostakiwa kwa siku. Utakuja hapa kwenye SP hapa, mnaona si mnaona hiyo nani inayoonyesha hapo, ngoja ifunguke. Unakuja hapo unaangalia kwenye token transaction hapa, utaziona hapa. Utakapo stake utaona kama hapa kuna mtu amestake INKY 4,000, 5,000, elfu ngapi. Kwa hiyo ukitaka kuangalia utaziangalia hapo ambazo umezistake zote. Kule kwenye hii hapa inaonyesha tu zile ambazo zinaingia kwenye liquidity pool kwa ajili ya kuexchange market, lakini maudhui maalum ya hii biashara ndio yamekaa katika mlengo huo, na trust me, kitu kimoja kikiwa messed hapo biashara inazingua. Yaani huo ndio ukweli. Kwa wale ambao wamesoma uchumi wanaelewa ninachokiongea. Yaani kitu kimoja kikiwa messed, Biashara tutaichukia na tutaanza kulaumiana. Sasa sisi wenyewe tujiulize, what do we exactly need? Tunahitaji kulinda asset iwe na thamani, lakini tupate faida kidogo kidogo muda unavyokuwa unaenda, hii thamani ikue, au tupate matokeo ya haraka moja kwa moja alafu biashara izingue ndani ya miezi 6. Tuone INKY ikiwa inasoma dola 0.001. Sasa that is your thing to decide. Lakini I'm very sure this strategy ambayo inaenda si mbaya, ni nzuri na ina maslahi mapana ya ukuaji wa biashara kwa muda mrefu. Kitu ambacho pengine mimi nilikuwa naomba especially kwa wale maIBO wenzangu, tunapokuwa tunafundisha, tufundishe hii biashara in a very professional manner. Do not teach as if kwamba unataka tu mtu aingie ajicommit kwenye miaka 3, akiwa na maswali unamwambia utajua mwenyewe kwa sababu hawezi kucancel mkataba. Hiyo itatuletea shida. Lakini kama tukifundisha vizuri, mtu akaelewa kila kitu in three dimension, akaamua akiwa ameshaelewa kwamba depreciation ya price ni kitu cha kawaida, I mean ya rewards ni kitu cha kawaida, na yani protocol kama ilivyo hivi, akielewa, akifanya maamuzi anakuwa at peace. Na watu ambao wanajua biashara kiukweli, wakiona any profit per year inaenda beyond 30%, that's a huge profit. That's a very huge profit. Sasa think of this, wewe umenunua INKY zako 100,000 wakati INKY ikiwa dola 0.8. Sasa hivi iko 1.5. Hata ukilipwa asilimia unazolipwa, ukiconvert into cash utakuwa na hela nyingi. Ndio maana tunarudi pale pale, ukifanikiwa kununua INKY nyingi kwa bei ndogo, lazima utakuwa na faida kubwa as time goes. But the one thing that I want to remind you ni kwamba hii system ya staking tunayopokea coin mpya ni system ambayo ina muda wake, na ndio maana hata Bitcoin wakati Bitcoin inafanya, what do we call this, wakati Bitcoin inafanya hizi division au supply ya Bitcoin mpya zilianza 50, zikaja 25, zikaja 12, zikaja 6, sasa hizi zinaingia tatu tu kila baada ya miamala 2,000. Kwa hiyo ni tokenomics ya kawaida. Na one thing ngoja niwaoneshe hapa. Kwa hiyo msifikiri kwamba hizi rewards za token mpya zitaendelea kuwepo maisha yote. Ah, haiwezekani. You know exactly the supply is limited kwenye INKY milioni 190. Sasa how comes itaendelea kuwepo miaka yote? Haiwezekani. Ndio maana tunasema kwa mfano hii itasema inakuwa limited muda fulani kwa sababu ndio uhalisia wenyewe. Kwa hiyo unapoiona fursa itumie, kikubwa tu usiitumie kwa maana kwamba unakurupuka, ila iwahi. Sasa nilikuwa nataka nijaribu kuwaonesha jinsi gani bei zinavyokuwa zinafanya. Angalieni, of course hii ni chart ambayo inaonyesha candlestick za mwaka za mwezi mmoja mmoja. Sio niweke wiki moja itakuwa rahisi zaidi. Mnaona hii? Umeona hii sehemu hii hapa. Hii bei ya 60,000 na kitu hii ilikaa muda fulani kipindi cha nyuma mwaka 2000 na hapa ni mwaka gani? 2024. Angalia hii ilivyopanda hapa. Shwap na kushuka ni hivyo hivyo. Hapa ikajitafuta kidogo. Umeona ilivyojitafuta hapa? Ikapanda hasana. Lakini na kushuka ikashuka sana. Ilipofika ile sehemu ambayo ina depth kubwa ya liquidity ika struggle kushuka. Ehe, ilivyotoboa hii zone huku hakuna stabilization zone, imetoboa kirahisi mpaka hapa ambapo kuna stabilization zone huku. Kwa hiyo hizi liquidity depth ambazo zinatengenezwa zina maana yake, yaani kwa maslahi mapana ya ukuaji wa biashara na kulinda mitaji ya watu, hizi zina maana yake. Zisipokuwepo hizi, ikipanda ovyo inashuka ovyo hivyo hivyo. Yaani huo ndio uhalisia. Nenda kaangalie asset yoyote, sio tu hata kwenye crypto, angalia hata kwenye hisa, ni hivyo hivyo. Yaani inavyofanya ndo hivyo hivyo. Bei ambayo inakuwa ina realistic inatengeneza support zone au resistance inakuwa hivyo hivyo, na hata muda wa kupanda. Kwa mfano sasa hivi hii coin hapa ikianza kupanda, hii Bitcoin ikifika maeneo haya haitapanda tu chwap moja kwa moja, ita struggle kwa sababu kuna liquidity depth kubwa. Kwa hiyo inatakiwa kuongezewe liquidity ya kutosha ili kufanya bei ibadilike. Eh? Sawa sawa, ndugu zangu. Hapo ngoja nione kama kuna maswali. Kama kuna swali naomba mniulize tuone huku. Yani ni mwendo wa DCA tu, we need to push the capital harder, halving ndo kitu gani? Hata stock ziko hivyo exactly. Kwa hiyo this is how it is working, ladies and gentlemen. Kwa hiyo hakuna kitu cha sawa sawa, vitu vyote ni vile vile. Kuna mtu amenyosha mkono. Okay, Mr. Winchlaus. Please, unaweza ukaongea, nimekuwa unmute. Unmute yourself and then you can ask, please. Banjuneki, umenyosha mkono au ulinyosha kwa bahati mbaya?
Ilikuwa kwa bahati mbaya, lakini naomba niulize.
Yes.
Kwa mfano kama ulivyosema kwamba kunaweza kukatokea kula kwamba zikapigwa kula kutoka zile 10,000 zinazoingia wakasema tuingize 20. Je, kampuni itaruhusu watu wa Wapige kura halafu anguko litokee, au wanaweza kuelewana kwamba kampuni ikawa recommendation kwamba tunabaki hapa hapa ili kuwa stable siku zinaenda.
Okay, sasa hiyo nilikuwa nimetoa kama vitu ambavyo vinatokea kwenye project tofauti tofauti. Hakuna mtu ambaye anaweza kukubali atengeneze protocol ambayo itafanya modification ili kampuni ianguke. That's quite impossible. The only thing that I know ni kwamba hata kama wewe ndo unatoa wazo, lazima utoe wazo kwenye perspective ya kiuchumi, uoneshe kabisa kwamba liquidity ikiwa hapa kwa hizi coin 20,000 itakuwa hivi, fall inaweza katokea ikiwa hapa. Lazima utoe proposal ambayo inajikamilisha. Sasa ukitoa proposal ambayo haijakamilika, hakuna mtu ambaye anaweza kaipresent. Kwa hiyo nilikuwa nasema just in case ikitokea kama kampuni itatoa hiyo opportunity ya watu kutoa mawazo yao, maana yake lazima ukutoa unabii unatakiwa utoe detail nzima ya kiuchumi, yani tokenomics nzima. Sio useme tu kwa sababu hii faida ndogo mno tu 20,000. Umeshaangalia liquidity depth, supply structure, kila kitu una kidisplay pale vizuri, watu wanasoma, wanaangalia, wanapima faida, wanapima changamoto, alafu wanapiga kura. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho utafanya kwa emotions kwamba tuongeze 20,000 saa hizi. Hapana, lazima iwe full detailed in terms of economics, na ndo namna ambavyo forking huwa zinatokea. Yaani hata ukiangalia kwa mfano Pancake mwaka 2023 walifanya tokenomic change, walitengeneza protocol wakaiandika, wakaiupload kwa siku 30 watu waisome kwanza, watu wakapiga kura, walivyoipitisha walikuwa wanataka kupunguza idadi ya coin kwa sababu Pancake walikuwa na coin milioni 700, lakini zilikuwa bilioni 1.2, lakini zikawa zinasumbua kwa sababu waliingiza coin nyingi, liquidity ikawa kubwa, ikapanda. Pancake ikakumbuka kasi tunaanza kustake ilikuwa dola kama 40, ikawa inalipa reward 0.3%. Yani imagine coin ina thamani dola imetoka dola 2 imepanda dola 40, alafu reward ilikuwa inalipa 0.3%, ikaporomoka mpaka dola moja point something. Kwa hiyo katika kuiokoa project, kwa sababu PancakeSwap ni project nzuri, ila coin yake tokenomics ilikuwa mbovu. Kwa hiyo wakafanya kupiga kura, watengeneze tokenomics nyingine, wakazipunguza mpaka 700, bado ikaonekana ni nyingi mno, wakazipunguza mpaka 300. I think by now ziko 300. Ngoja nione hapa, ngoja tuconfirm hapa PancakeSwap, PancakeSwap, PancakeSwap. PancakeSwap. PancakeSwap total supply yake, internet nayo kama iko slow hii. Okay, PancakeSwap sasa hivi ziko milioni 342. Kwa hiyo walizipunguza. Ngoja niwaoneshe hapa. Screen. Hii ndio project ya kwanza kuwa listed kwenye Inkryptus. Ni coin ambayo wakati Inkryptus bado hawajalist coin yake ilikuwa ndio the main coin ya kustake. Kwa hiyo ukiangalia hapa hii coin ilikotoka ilianziaga huku. Umeona ilichokifanya? Hapa kipindi hiki tulikuwa tuna stake ilikuwa ina thamani ya hiyo hela hiyo, ilikuwa na dola 1, lakini hapo ukiangalia kuna stabilization zone imejitengeneza hapa. Sijui kama mnaona hapa mwanzoni wakati naanza kwa muda fulani hapa kutokea Oktoba 20 mpaka Disemba mpaka Januari 21 ilikuwa na stabilization zone ya muda mrefu imekaa kwenye bei hiyo hiyo. Walipoanzisha staking protocol wakaruhusu watu wanunue na hela zote zilikuwa zinaingia kwenye pool. Ili spike hiyo coin mpaka dola 40 na kitu kwa muda mfupi sana. Sasa watu wakawa wamestake wanapata mafaida makubwa, na kipindi hicho supply ya coin ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Ikaanza kupungua, watu wakaanza ku withdraw. Umeona sasa hicho ilipanda kwa spidi, ikashuka kwa spidi hivyo hivyo. Kipindi hiki nakumbuka sisi ndo tuna stake hizi INKY. I mean hizi Pancake. Watu wakanunua nunua tena hapa kipindi fulani, lakini kwa sababu ya stabilization zone hakuna ikashuka. Lakini imeenda kuwa stable sehemu gani? Kule kule ambapo kulikuwa na liquidity depth ya kutosha kwenye dola moja point kitu. Sasa imagine leo hii INKY ishuti mpaka dola 40 afu irudi kwenye dola 1 ambayo ndio stable price yake. Investors watajichukulia, watajisikiaje? Kwa hiyo tukienda kufanya research kwenye coin nyingi tutaona vitu kama hivi. Kwa hiyo ni vizuri tukahakikisha kwamba tunaangalia hiki kitu na tukawa tunajua kwamba comfort zone yetu ni performance ya bei iwe vizuri, sio kuridhisha mioyo, hapana. Hakikisha faida unayoipata unaitumia vizuri, usitumie vibaya ukiexpect kesho itakuwa asilimia sifuri point ngapi hiyo hiyo, ikishuka una panic. Usifanye hivyo. Uhalisia unasemaje? Ili biashara yetu iweze kuwa stable na iendelee, uhalisia unasemaje? Yaani hiyo ndo biashara, na ndo maana kiukweli mimi sio wa mwongo jamani, mimi ni mkereketwa mkubwa sana wa mambo ya crypto.
Na ninachokifundisha hapa sijawahi kukaa na Pierre akanifundisha kwamba bwana utafundisha hivi. Mimi in fact mimi ni IBO wa kawaida. Hata ile cheo cha marketing director nilikichukua kwa sababu kipindi kile kulikuwa hakuna mtu aliyekuwa ameajiriwa. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa na team na ndo nilikuwa nimeipokea biashara nikawa serious nayo, wakaamua kuniweka nikaimu hiyo nafasi. Lakini sasa hivi kuna sisi na hata nadhani mmetumia email wote. Vitu vingi mkitaka kuuliza mnaenda kwenye support. Mimi nitabakia kuwa kama mfundishaji. Kwa sababu nina timu kubwa, kwa hiyo naendelea kufundisha, lakini sasa hizi kuna internal team kabisa ambayo headquarters iko Brazil, ndo wanadeal na mambo yote. Lakini kiuhalisia hata kama sio kuuliza kule, lakini kiuhalisia nitakiwa uelewe hivyo kwamba hii ndo logic ya biashara, yani despite of anything this is the logic of the business, yani ndo uhalisia uko hivyo. Kwa hiyo ndo maana hata hapa leo nilivyokuwa maswali nilivyoona watu wengi wanaguguma guguma kwa nje huko, si kwamba nimempigia simu CEO niulize logic iko wapi niwafundishe nini, hapana, sijaongea naye, lakini I have just tried to explain the thing that I know, kwa sababu it's logically existing, na hata wewe mwenyewe ukifanya research utagundua kabisa kwamba hapa iko hivi kwa sababu ya hivi. Yani it's simple as that. Na ndio maana nasemaga crypto ukisoma utaenjoy as long as ujue tu kwamba early birds wanaweza wakachicken out bigger, lakini hakuna pesa za haraka. Ila swala la hizi INKY milioni 190 tutagawana mpaka ziishe, ila kwa muda mrefu, ila kuzipata lazima tuzipate. Yule anaye stake INKY nyingi ndo atapata zile gawio kubwa zaidi, lakini over a long period of time. Kwa hiyo uhalisia ndo uko hivyo. Hata ukiangalia coin zote, sijui Bitcoin, Ethereum, ukiona ilipanda kwa speed, yani lazima ishuke kwa speed hivyo hivyo. Sasa hicho kitu Inkryptus kwa kiasi kikubwa amefanikiwa sana kukilinda. Ndio maana unakuta coin yetu sisi kwa miaka 3 imekuwa ikiperform kwa kwenda juu. Hapo tumeelewana vizuri ndugu zangu? Ehem, nilikuwa nione kama kuna swali jingine limeulizwa hapa. Aliye stake INKY anapata reward ya INKY mpya. Sasa akistake USDT hizo rewards zake zinapatikanaje? Sababu Inkryptus hawamiliki USDT. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Source ya profit, sawa? Source ya profit ya staking iko ya aina tofauti tofauti. Nimekwambia ya kwanza ni transaction fee, lakini ya pili inaweza kuwa ni token mpya za supply. Sasa kwa mfano leo hii ukiuliza, mbona hujauliza kuhusu PancakeSwap? Kwani PancakeSwap ni kampuni ya Inkryptus? Ni project nyingine? Mbona hujauliza kuhusu Biswap? Kwani Biswap ukistake pale INKY ndo wanao kulipa? Hapana, ni protocol. INKY wametoa access ya ile pool ya wewe kustake. Are we together? Product ambayo Inkryptus wako responsible kabisa kukulipa wewe ni ile ya INKY token, kwa sababu ile ni protocol ya internal ya kampuni, lakini the rest of the project wamekupa access. Yaani ina maana kwamba wewe kustake Pancake unaweza kustake hata nje ya Inkryptus, kustake USDT unaweza kustake hata Binance, lakini protocol ipo ina exist, unaweza ukalipa kupitia transaction fee kwamba ukastake INKY USDT ukasaidia kwenye miamala ya USDT ya exchange kwenye zile faida mkagawana, na ndio maana faida yake iko kidogo chini kwa sababu you are making money out of transactions. Kwa hiyo si kwamba kila protocol ya kustake ambayo ipo Inkryptus ni lazima Inkryptus wao responsible 100%. No, nyingine wanakupa tu access kwamba kupitia Inkryptus unaweza ukastake Pancake, lakini ile protocol ya Pancake sio kwamba Inkryptus ndio wanakulipa, hapana, ni Pancake wenyewe, ni project ya external. The same applied kwa Biswap, the same applied kwa USDT. Lakini INKY ndio project ambayo wao wanaifanyaje? Wanakuwa responsible kuhakikisha kwamba wana control tokenomics na kila kitu, bei ikae vizuri, wao ndo wanakuwa responsible. Kwa hiyo sio kwamba kila kinachopatikana kwenye Inkryptus wallet basi ndio Inkryptus wako responsible nayo 100%. No, hata Bitcoin, Ethereum ni coin zingine, lakini ziko listed kwa ajili ya kuongeza accessibility ili mtu aone kwamba nikiwa na Inkryptus naweza nika access huduma nyingi. Kwa hiyo anakuwa anapenda kutumia Inkryptus wallet kwa sababu ina accessibility ya huduma nyingi. Sawa sawa. Mbali na ongezeko la watumiaji wa INKY, ni factor gani nyingine inayosababisha price ya INKY token kupanda? Hakuna. Watumiaji wa INKY wakiwa wengi wakawa wananunua, ndio bei itapanda. Hakuna kitu duniani ambacho kitapanda bei bila watu kununua. Yani the only thing that will make the price to go up is demand to go higher. Kama demand ikiwa kubwa, manake obvious bei lazima itapanda. Demand ikiwa ndogo, bei itashuka. Manake iko hivi. Buyers wakiwa yani kwamba whatever unaenda kufanyia, una stake, una trade, unafanya nini, lakini as long as buyers wanakuwa ni wengi kuliko sellers, by default bei lazima itapanda. Lakini pale ambapo sellers wanakuwa wana nguvu kuliko buyers, bei itashuka. Lakini pale ambapo buyers na sellers wanakuwa wamebalance, inatokea consolidation, kwa maana kwamba price itakuwa inacheza Maeneo yale yale ikitengeneza stable zone. Ndio jinsi maisha yanavyokuwa yanaenda. Kwa hiyo there is nothing else that will make the price go up or down apart from buying and selling. Ni hivyo tu, unless otherwise tuzungumzie burning, lakini still hata burning ni kwamba kampuni inakuwa imepata faida, itakuja kwenye open market kama mteja wa kawaida, itanunua INKY alafu itaacha hela, lakini zile INKY ambazo wamezinunua watazituma kwenye address ambayo hawawezi kureverse tena kuja kuuza. Kwa hiyo ina maana wanakuwa kama wameweka hela bila kuja kuuza tena bidhaa yao. Kwa hiyo still tunarudi kule kule, ili bei ipande au kushuka lazima kuwe na wanunuaji na wauzaji, basi hamna kingine. Kama kuna swali jingine, tafadhali. Hongera kwa darasa hili limeshusha nondo, karibu. Hizo nazifahamu. Kuna nyingine aliyotumia hapa ndio alitaka okay, naomba kuuliza ametumia website ipi kupata hizo data za performance ya INKY token? Unaweza ukatumia yoyote, unaweza ukatumia Aperspace, CoinBrain, CoinMarket, ziko nyingi. Inkryptus token imelistiwa sehemu nyingi, kwa hiyo unataka kuenda kokote itakuonyesha details hizo. Kwa hiyo ni whatever tu. Okay. Sawa. Fiat money new update. Sijakuelewa James, umeongea nini hapa? Umeandika kama statement au umeuliza? Okay, kama umeuliza uliza swali lieleweke ili niweze kujua najibu vipi. Lakini ukiandika fiat money new update nakuwa nimeshindwa kuelewa. Okay. Kama kuna swali jingine tafadhali mnaweza mkaandika. Na please just ask the question kwa sababu the only thing that I would wish to everyone who is using Inkryptus wallet ni kuwa yuko katika amani ya maamuzi baada ya kufanya maamuzi. I would not wish kumwona mtu yote amestake alafu anakuwa na pressure pressure. Uzuri ni kwamba hivi vitu vya huku vinaonekana hata kama usipouliza kule kwa internal team. Wewe mwenyewe unaweza ukafanya research yako as long as tuna knowledge, unaelewa kila kitu. You get the point. Kwa hiyo we need to kutengeneza hii routine ya kujifunza kama katabia. Nimeona update ya kununua INKY using fiat. It's a good step. Actually it's not, sio option ya kununua INKY kwa kutumia fiat, hapana. Ni option ya kununua USDT kwa kutumia fiat. Although Simplex sio kwamba haikuwahi kuwepo Inkryptus. Kwa wale wanaotumia Inkryptus toka zamani wanajua Simplex ilikuwepo. Hata mwaka juzi ilikuwepo. Sema tu huwa haifanyi kazi upande wa Afrika. Lakini ishakuwaga integrated mara ya kwanza, ikawa integrated mara ya pili, saizi ni mara ya tatu. Lakini ubaya ni kwamba kwa upande wa Afrika haifanyi, haiko accessible. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwa upande wetu huku inakuwa kidogo ni changamoto, lakini kwa wale watu ambao wako nje, kwa mfano Ulaya, wanaweza wakaitumia. Although mwisho wa siku kwa sehemu kama Afrika nitakurecommend utumie P2P kwa sababu transaction fees za Simplex ni gharama sana, wanachaji almost kama 10% hivi. Sasa it's a lot of money. Sasa ukienda kwa kina Mabanza wanakuchaji 3%. Sasa wewe mwenyewe ndio utaamua utumie kadi, na pia ni washauri unaponunua crypto especially hata kwenye hizi MoonPay, tumia kadi ya prepaid au ile ya vichu, kwa sababu ukitumia hizi za benki sometimes wanaweza wakazifungia. Aha. Je, baada ya miaka 52 staking haitakuwepo within Inkryptus ecosystem? Mbona hii swali nimejibu Samuel, jamani ndugu yangu. Nimejibu, nimesema staking haiwezi kupotea ila source of profit ndio zitabadilika. Kwamba tutaendelea kupata profit lakini profit zitakuwa zimeenda kwenye source nyingine, inaweza kawa ni yield farming au ikawa ni staking ukapata kupitia transaction fees kama ambavyo ipo kwenye Pancake na kwenye Biswap na kwenye USDT. Kwa hiyo itaendelea kuwepo lakini source of profit ndio zitabadilika. Lakini ikiingia kwenye phase ya kupata profit kupitia transaction fee, tusi expect kupata faida kubwa ambayo tunaipata sasa hivi. Mara nyingi huwaga ni 5% 6% kwa mwaka, ndio inakuwaga hivyo. Kwa watu ukiangalia kwa mfano staking ya Ethereum inalipa 5% kwa mwaka. Staking labda ya Binance huko unakuta labda kama itokee kitu kinaitwa launch pool. Ukiangalia kwenye roadmap ya kampuni pale kuna kitu kinaitwa launch pool. Kikitokea pale kile kitu cha launch pool basi kitasaidia kwa sababu kuna watu watakuwa wanataka kulaunch coin yao kupitia Inkryptus, basi watakuwa una stake INKY alafu nalipo hizo coin mpya. Zikilistiwa pale inapanda, na ndio kitu ambacho wanafanya sana Binance, lakini hivyo ni vitu ambavyo vitakuja baadaye. Hizo kadi za prepaid au debit zinapatikana wapi? Mabenki, kwa mfano NMB wana kadi za prepaid. Ukienda pale useme naomba kadi ambayo unapewa bila kufungua account, yaani inakuwa kama ni wallet yako tu unatembea nayo, unatumia, unaweka tu hela zako mle kwa ajili ya matumizi tu. Kwa hiyo zile ni kadi ambazo nadhani kwa watu wengi ambao mnapenda kupurchase hizi crypto mnaweza mkatumia zile pale, ni rahisi zaidi kuzitumia. Okay, mi nadhani kwa maana halisi ya kujaribu kuclarify hii issue Nimejitahidi kwa uwezo wangu, naamini mtakuwa mmepata elimu na wasiwasi umetoka. Mbona swali nyinyi mlikuwepo wakati nafundisha kweli jamani? Huyu anauliza tena, baada ya INKY kuisha sokoni tunapataje faida? Kwani zinaishaje sokoni tena mfalme jamani? INKY sokoni haiwezi kuisha, itaisha vipi? INKY hapa zinaingizwa sokoni kila siku ndo ziongezeke sokoni. Sasa ukisema zikiisha sokoni mtapataje faida? Nakuwa sijaelewa. Maanake probably labda uniambie ukuwepo toka kipindi kinaanza. Kwa sababu hilo swali uliouliza mimi nimelielezea toka mwanzo. Tunaomba mtuongezee coin ziwe nyingi na hiyo chati angalau iwe candlestick. Coin ziwe nyingi kwa wapi tena? Na chati iwe candlestick katika engo gani? Eti jamani, kwani hii hapa ni nini? Hebu ngoja ni share hapa. Maana naona kama sielewi hata labda mimi ndo sijawaelewa. Hiyo chati mnasema iwe candlestick ipi sasa? Chati ipi? Hizi ni candlestick, sema nimeziminimize. Si ndio hizi candlestick au unataka iwe aje? Na hata kama ningeamua kuweka lines ni kuchagua tu kwamba nataka nionyeshe mistari badala ya nanilio. Yaani badala ya kutaka ziwe candlestick nikaamua tu ionekane mistari. Si ni chaguo tu hilo jamani. Candlestick zinakuwa ndio hivyo hivyo. Hata hii nikifungua hii hapa space. Eh? Na kuomba tuwaongezee coin nyingi labda kama ukuwepo tu kwenye kipindi. Maana yake kwani hizi ni kitu gani jamani? Hizi sio candlestick hizi, ni candlestick. Au mnataka candlestick zipi? Na unapoomba uongezee coin nyingi za kwenda wapi jamani? Sometimes mnakuwaga mnauliza maswali ambayo au mnaongea vitu ambavyo haviwezekani. Eh? Hebu tusikilize darasa vizuri afu tuwe tuna naniliu. Sijajua hiyo candlestick anayoiomba ni ipi. Haya. Watakuwa wachelewaji, network inasumbua huku mwaka namaanisha. Kwenye wallet ya INKY. Aha, kwenye wallet ya INKY. Kwenye wallet ya INKY wata develop time, with time itakuwa developed. With time itakuwa developed kwa sababu at the end of the day INKY itakuwa exchange. Kwa hiyo nadhani hicho kitu kitaeleweka. Okay. Kwa investors, selling point moja ilikuwa investment yako itarudi in 15 months. Zote zingine ni faida. This approach lazima tufute kabisa ili panic. Hii hapa kama kuna mtu alikuhakikishia hivi basi alikosea. Hii ya kusema inarudi in 15 months ilikuwa ni kutokana na faida ya muda ule. Na ndio maana nilikuwa najaribu sana kurudia sana kwenye hii issue. Yaani it's not good kuweka promise kwenye biashara zinazohusu economic asset. Yaani that's not okay. Na unapomwambia lazima umwambie with conditions kwamba in case faida ikiwa hivi basi mtaji wako utarudi ndani ya muda huu. Lakini hiyo ni kama tunasema ni simulation, lakini sio guaranteed point ya kuweza kuuza biashara. That is not okay. Kwa hiyo kama uliambiwa hivyo basi nadhani ilikuwa labda pengine mtu alikuwa maybe alikuwa overwhelmed au whatever, lakini mtaji unarudi kutokana na vile ambavyo biashara itakuwa inaenda. The only thing that I know ni kwamba after some time mtaji wako lazima utarudi depending on the rate of profit au na ndio maana mimi huwa nasemaga mtu weka plan yako, invest kiasi gani unaweka pale. Alafu baada ya hapo ukiona investment plan yako imeshakamilika, anza kutoa hela, andika kwamba mimi niliinvest milioni 5, nimesha withdraw milioni ngapi? Ah, nime break even. The rest there inakuwa ni profit, whether ni capital au na profit ambayo inaingia. Kwa hiyo hakuna utaratibu ambao unaruhusiwa wa kumguarantee mtu kwamba mtaji wako utarudi ndani ya miezi kadhaa. Hiyo sio kweli, kwa sababu tunajua kuna dynamics nyingi, price fluctuation, lakini rewards na depreciate over time, na nadhani hata siku ile wakati nafanya kwenye IBO Connect nilielezea sana kuhusiana na depreciation ya price. Kwa hiyo kama watu tungekuwa tuko makini pale, mngeweza kuona kwamba hii point ya kusema mtaji utarudi baada ya muda fulani ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu percentage ina depreciate with respect to how people wanakuwa wana stake capital zao. Kwa hiyo kama kuna mtu pia alikuwa anatumia hiyo selling point, basi naomba uirekebishe ili usisababishe panic ambayo inakuwa haina ulazima. Okay. Kwa nani Mr. Victor, pole kama ulikuwa umeichukulia katika hiyo perspective, sorry, lakini all I know ni kwamba uta break even na utaendelea kutengeneza faida, lakini probably mtu aliongea kwa experience ya nyuma, lakini kwa percentage zinavyokuwa zinashuka it's not possible kumwambia mtu guarantee kwamba mtaji wako utarudi baada ya muda fulani. Of course inaweza ikatokea, sometimes unakuja performance ya price inakuwa nzuri, unakuta INKY unazopata ni chache, lakini labda price ikapanda. Ndio maana dynamics kama hizo pia ni vizuri tukawa tunawaelezea watu, lakini so far I think clarification yake ndio imekaa hivyo. Okay, kama kuna okay, kulikuwa na maswali mengine hapa.
Kwenye wallet ya INKY network inasumbua huku mwaka 2052 namaanisha. Nadhani niliongea kwamba lengo kubwa la kuingiza INKY kwa kutumia rewards kwa watu maanake ni kusaidia INKY ziingie kwa wingi, ziingie zote, lakini bila kuaffect bei, kwa sababu tunachozungumzia hapa, bei ya coin ikishuka haishuki kwenye zile faida tu, itashuka mpaka kwenye mtaji. Kwa hiyo engo ya kutengeneza diversification na distribution ya INKY iende kupitia watu wengi ni kubuffer pia impact ya INKY ikiingia sokoni ikiuzwa, kwa sababu ikiingia nyingi kwa wakati mmoja watu wakiuza itaua bei. Kwa hiyo hii approach ya kuziingiza INKY kidogo kidogo kwa muda mrefu, maana yake inasaidia pia kuhakikisha kwamba INKY zinakuwa zinaingia, lakini zinaingia kidogo kidogo bila kuua bei, na investors wanabaki wakiwa comfortable, kwa maana kwamba protection ya capital yao inabakia kuwa stable. I see Victor amesema asante, karibu sana bro. Okay, sawa. Mi nadhani mpaka nilipofika hapa, kama tumeelewana vizuri, tafadhali nenda kwenye box chat na uandike namba 555 kuonyesha kwamba clarification ya kitu imekuwa imeeleweka. Bonyeza namba 555 555, that's okay. 555 555 please, kama tumeelewana vizuri. Okay, good. Basi mi naomba niwatakie usiku mwema, na kama utakuwa na maswali, kama nilivyosema, nitaanzisha kipindi cha maswali na majibu kila Ijumaa kwa lisali moja kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 8. Nitaanza wiki ijayo. Kwa hiyo tutakuwa tunaacha dakika 15 za watu kuuliza maswali, alafu mtakuwa mnaniachia dakika 45 za kuwajibu maswali. I really wish kila mmoja ambaye amestake na amenunua coin zake afike stage awe amerelax na kuona biashara inavyoenda. Kwa chochote kinachokitokea, bei imepanda imeshuka, anakuwa anajua kwamba ni sehemu ya biashara. Yaani I don't wish mtu awe ana panic au anakosa usingizi kwa sababu ya vitu ambavyo kiuhalisia nitakiwa ajue since day one. Kwa hiyo nitajitahidi kwa uwezo wangu kadri Mungu atakavyokuwa ameni bless, nitakuwa najitahidi at least kwa wiki, sometimes tunafanya conversation, sometimes tunafanya podcast, sometimes nitakuwa naingia kwenye magroup pale tunajibu maswali. Lengo ni kwamba kila wakati unapokuwa unapita kwenye magroup unapata concept mpya, unasoma, unaelewa, unakuwa familiar, unakuwa hauna stress, unaishi vizuri kabisa. Inkryptus is one of the very good business and I believe tutapata faida kubwa sana kwa sababu hizi INKY ambazo zinakuja lazima tuzipate, ila ndio hivyo kwamba tutazipata kwa muda mrefu. Lakini lengo kubwa kama tulivyosema, cha kwanza ni kutunza faida. Lili anasema be blessed, asante sana. James pia anasema shukran, karibu. Eliud anasema be blessed bro, asante sana, Mungu akubariki pia, niwatakie usiku mwema. Hii recording nitaiweka asubuhi YouTube ili kama mtu hakuhudhuria kipindi anahitaji kupata maelekezo zaidi, basi utamtumia ili aweze kurudia. I believe inaweza kumsaidia kumpunguzia pressure au kumtolea, hii sio kumpunguzia, kumtolea pressure ambayo haina ulazima. Hiyo tunaisubiria kwa hamu. Mungu akutunze, karibu. Barikiwa mwalimu, asante. Basi naomba niwatakie siku mwema na Mungu awabariki. Tukutane kesho saa 2 kamili, nitakuwa nishaiweka YouTube tayari. Niwatakie usiku mwema. Bye.